Sikiliza. Yoshua alitoa nafasi mbili kwa wana wa Israeli. Listen to me carefully. Akawaambia, chagueni hivi leo ni nani mtakaye mtumikia. Kumewekwa njia mbili mbele yenu. Yoshua akasema, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. I want to tell you my friend, kumtumikia Mungu kunatokana na maamuzi ulionayo. Ndio maana Yesu akasema, mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Yesu hakumlazimisha mtu atumike, au Yesu hakumshikia mtu fimbo atumike, lakini hayo ni maamuzi ambayo Mungu aliyaweka ndani yetu sisi wanadamu. Ndio maana utaona watu wengi wanaogopa kumtumikia Mungu kwa sababu bado hawajawa na maamuzi sahihi ya kumtumikia Mungu. Mimi ni mwinjilisti. You must know who are you. Many people au watu wengi hawajui wao akina nani. They are you. Who are you? What is your calling? What is your calling? Stand up for your calling. Tumewekewa njia mbili mbele yetu. Mimi nitamtumikia Bwana kwa sababu maisha haya bila Mungu sio chochote. Full stop.